Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kuingia na kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Napenda kuwashukuru wote kwa niaba ya dawati la Bible Study, wote mlioweza kufika katika kongamano letu la Umoja Prayer Line lililokuwa weekend iliyopita, pamoja na mambo mengi yaliyokuwa yanaendelea katika ulimwengu, lakini watu wengi waliweza kufanikiwa kufika katika kongamano. Tunapenda kuwashukuru sana kwa kuja kwenu na tunategemea wote mlifika salama. Amen. Basi wakati tunajiandaa kuanza kipindi chetu hivi karibuni, ningependa pia kutoa angalizo kuhusu kitu kinachoendelea ulimwenguni kuhusu coronavirus.
Amen.
Mimi nikiwa ni mmoja wa watu ambao tuko katika health, katika mambo ya afya, napenda tu kuwashauri kwamba kwa kweli inabidi tuongeze maombi na pia tujitahidi sana kufuata masharti tunayopewa. Ugonjwa huu pamoja na kwamba sio lazima watu wote wanaweza kufa, lakini tatizo ni kwamba wakiwa wengi hakuna hospitali ulimwenguni ambayo inaweza kuwahudumia. Kwa hiyo nawashauri na nawaomba wapendwa wangu tuongeze maombi, lakini pia tufuate masharti. Na kwa kusema hivyo basi, ningependa nichukue nafasi hii nimkaribishe baba mchungaji Pastor Absalom Nasua aweze kufungulia kipindi chetu cha leo kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Amen. Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study na kwa tahadhari nzuri ambayo umetupa ya kiafya. Basi tuombe. Baba na Mungu unaishi katika jina la Yesu, kwa mara nyingine tena tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema tukikushukuru kwa wema wako na uaminifu. Asante kwa sababu kwa nyakati na majira mbalimbali umekuwa ukiinua watumishi mbalimbali kwa ajili ya kusimamia kusudi lako, na siku ya leo kwa mara ya tatu umemsimamisha mtumishi wako Bishop Catherine Abihudi kwa ajili ya kutuhudumia. Nasi Bwana tunakwenda kumweka mikononi mwako saa hizi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi na bila kupoteza muda, napenda kuchukua nafasi hii sana kwa niaba ya dawati zima la Bible Study kuwakaribisheni katika kipindi chetu cha leo, Moyo wa Utoaji Pati ya tatu. Moyo wa Utoaji Pati ya tatu. Lakini kabla hatujamkaribisha mwalimu wetu siku ya leo, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo tu aweze kumkaribisha mwalimu. Karibu sana Brother Jerry.
Amen. Asante sana Dada Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kuweza kutufungulia kipindi chetu kwa sala hii ya jioni. Karibuni wote katika kipindi chetu hiki cha Bible Study. Kumbuka basi ni sehemu ya tatu kama tulivyosikia somo lile la moyo wa utoaji. Wiki ya kwanza ilikuwa ni Machi 5, ndani Machi 12 kwa sehemu ya pili, ilikuwa ni wiki ile kabla ya kongamano tulipata sehemu ile ya pili. Leo hii ikiwa ni wiki ya kwanza baada ya kongamano, tuna katika sehemu yetu ya tatu na ya mwisho ya somo hili, na tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kumwandaa na tunamuona yuko hewani mtumishi wa Mungu Bishop Catherine Abihudi. Kabla hajaingia basi kumbuka kwamba nafasi yako nyingine ya kuendelea kuwa shemasi pamoja na challenges tulizokuwa nazo hivi sasa ambazo niseme labda kesho kesho kutwa kanisa litatoa tamko rasmi ya hali halisi inayoendelea. Labda tu tuangalizo kwamba tatizo sio specific kwa laini zetu, ni tatizo la network in general, na kuna watu ambao tayari wanashughulikia hichi kitu usiku na mchana. Kwa hiyo tumejaribisha kuwapa siku kadhaa kabla kanisa lijafanya move yake nyingine. In the meantime, basi kama nilivyosema, kuwa shemasi, wakaribishe wengine, wahamasishe kama vile ambavyo wao wameweza kuingia, basi nao waweze kupata nafasi ya kuweza kuingia ili tuweze kushiriki pamoja katika kipindi chetu cha siku ya leo. Utakapofika muda maswali na majibu, kwa kawaida inakuwa dakika 40 kuanzia hivi sasa, utapata nafasi ya kuingia, kuuliza swali ama kuchangia katika utaratibu ule tuliojiwekea. By the time naanza kuzungumza, labda nizungumze tulikuwa 30 katika line, lakini sasa hivi namshukuru Mungu naangalia namba inasema 54. Kwa hiyo watu wanazidi kujaribisha kuingia, Na tunakushukuru wewe ambaye ndio umeingia hivi sasa, na tunakushukuru vile vile kwa ambao wataweza kuwahimiza wengine ili tuweze kuwa pamoja katika kipindi chetu siku ya leo. Mtumishi wa Mungu Bishop Catherine Abihudi ataanza kumalizia summary ya pale alipokomea wiki jana katika sehemu ya pili, na then ataingia moja kwa moja katika sehemu ya tatu mpaka ule muda utakaofika wa maswali na majibu. Bishop Abihudi, karibu sana.
Amen, amen, amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii tena. Asante sana viongozi wa Bible Study kwa hata kunikaribisha na kunipa nafasi ya kuongea au kufundisha. Mungu awabariki sana. Pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi. Mungu akubariki mno mno kwa uongozi wako na asante kwa uaminifu wako wa kuwepo. Mungu akubariki. Lakini pia nitoe pongezi rasmi kwa kanisa kwa ujumla kwa mkutano mkubwa mliokuwa nao. Sisi ambao hatukuweza kuwepo physically, tuliweza kuingia kwa sehemu online kadi tulivyokuwa tuna muda, na tulibarikiwa, na Mungu awabariki sana kwa hiyo huduma ambayo inavuka mipaka ya kuta nne mnazokutana, lakini zinafikia mwili wa Kristo ulio mbali zaidi. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya mfululizo wa somo hili. Binafsi nimejifunza mengi kuliko ambavyo nilivyokuwa ninajua, kwa sababu kila nilipokuwa ninatafuta kusoma, kujiandaa, nilizidi kupanuliwa kifahamu, na kwa sababu hiyo basi nimekuwa challenged kwa mambo mbalimbali, na ninapenda kumshukuru Mungu na kuwashukuru sana sana kwa ajili ya hilo. Kwa sababu leo ni siku ni series ya tatu, naomba nikutie moyo urudi kusikiliza masomo yaliyopita ili ya kwamba niweze kwenda moja kwa moja kwenye somo letu la leo ili kuweza kuendelea na kile ambacho nilishindwa kumaliza wiki iliyopita. Najua tulifocus kuona ya kwamba aina za sadaka mbalimbali zilizokuwa zimetolewa kule nyuma, lakini kwanza, wiki ya kwanza tuliangalia ya kwamba utoaji wa Agano la Kale na wa Agano Jipya ni tofauti. Tukaona vile Kristo alitimiza zile sadaka za kafara na sadaka aina tano mbali tofauti zilizokuwa zimetajwa katika Walawi katika Agano la Kale, na kisha tukasisitiza kusema ya kwamba ni upendo kwa Mungu, ni kumpenda Mungu, kumjua Mungu na kufahamu jinsi ambavyo amejitoa na mmebadilishana maisha, ya kwamba yeye ndiye anayeishi ndani yako. Ndio ule ufahamu. Biblia inasema ukijua kweli, kweli ndio inakuweka huru. Kila kitendo cha kujua ni kitu gani Mungu amekifanya kwako, ukaujua upendo wa Mungu kwako, na kisha ukauthamini na kuona ya kwamba kweli maisha yangu na vyote nilivyo navyo mali ya Mungu na ni yeye amenijalia kuwa nayo, na hivyo basi ninamrudishia yeye. Kutoa kunakuwa ni sehemu ya maisha yako ya kila siku. Hautoi kwa condition, hutoi kwa ajili ya, lakini unatoa kwa sababu ya. Tarudia hilo. Hutoi kwa ajili ya nifanikiwe, kwa ajili ya kitu fulani. Unaanza kufikiria ya kwamba unaanza kungojelezea baraka za kutoa kwako, lakini unatoa kwa sababu ya kile ambacho tayari umekwisha kukifahamu, kukipokea, na tayari Mungu amekwisha kukujalia kuwa nacho. So tutaenda kuangalia, kwa sababu najua hata sasa unawaza mtumishi, mbona kuna andiko linasema vile unavyopanda na unavyopokea? Yep, ni kweli kabisa. Kwa sababu yote hayo ni package katika namna ambayo Mungu ametuita katika utoaji wetu. So tutasoma mistari mingi kidogo leo, lakini tutatulia kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili kwa muda mrefu zaidi, ili tuweze kuona basi kwa nini tunatoa na ni jinsi gani ya kutoa sadaka zetu, na pia ni namna gani ya kutoa matoleo. Mara nyingi sana tumeona kwenye Agano la Kale Mungu anapokea sadaka, na siku za leo tunapata shida kumuona Mungu yuko wapi, ninampa hii Mungu sadaka, lakini then tunapata shida, what does this offering do? Hii sadaka inafanya kazi gani? Mungu gani apokei? Nakumbuka niangalia clip moja, sijui wangapi waliona, naamini ni comedian au ni mchungaji kweli wa Kenya akiwa anazungumza, bwana, tusidanganyane, Mungu gani ambaye mnamtolea sadaka, nyie wachungaji ndio mnakula sadaka. So kuna huo mtazamo pia, lakini nataka tutulie na kusoma na kuona kwa undani ni jinsi gani ambavyo, na tutaanza na Yesu anazungumza nini, tutaangalia kanisa la kwanza kwenye Matendo na tutamaliza na Paulo, kwa sababu yeye wakati Paulo anazungumza tayari kuna makanisa, kuna formation ya kanisa ya makusanyiko yamekwisha kuanza, tofauti na vile ambavyo wakati wa Matendo ya Mitume au wakati wa Yesu Kristo mwenyewe akiwepo, namna ambavyo kanisa lilikuwa. Na tukifast forward kuangalia leo, tayari kunakuwa na namna, kunakuwa na ni constitution tayari, kuna katiba, kuna mwongozo wa namna gani ya kutumia fedha, kuna kuwajibika hadi serikalini, vitu ambavyo wakati Biblia inaandikwa havikuwa pase, havikuwepo vikitumika. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea au vimekuwa niseme, na hivyo basi na sisi katika ufahamu na katika upeo wa utendaji wa kazi ya Mungu, tunapoliangalia neno la Mungu then tunalitendea haki kulingana na wakati na majira tulionayo. Okay, let's move on. Nataka tuanze na kile kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 6, tumuone Yesu Kristo anazungumza nini. Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, na kisha labda tu kuunganisha moja kwa moja na Luka sura ya 6 na mstari wa 38. Mathayo 6:1-4.
Mathayo 6:1-4, nitasoma kama ilivyoandikwa. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kiume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aionaye sirini atakujazi. Amen.
Amen. Na Luka 6:38. Nitasoma hiyo mistari yote inayomhusu Yesu alafu tuiunganishe pamoja ili tuweze kumove vizuri. Luka 6:38.
Amen. Tasoma kama ilivyoandikwa. Luka 6:38. Wapeni watu vitu, nyinyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa, na kwa kusukwasukwa hata kumwagika, ndipo watu walipowachapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho walivyowachapa vifuani mwenu.
Walivyowachapa. Okay.
Yanianze upya. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa, na kusukwasukwa hata kumwagika, hata watakachowapa vifuani mwenu.
Okay.
Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Amen. Asante. That makes much more sense. Okay, wakati nazungumza mtumishi ujiandae na Luka 11 mstari wa 40 mpaka wa 42. Nataka tuangalie haya maneno ambayo tumeyasikia katika Mathayo, Yesu Kristo akizungumza kwa habari ya nia ya sadaka. So, kwa habari ya kutoa, hakuwa anatoa, hakufundisha jambo jipya kama nilivyogusia kidogo wiki iliyopita. Swala la kutoa, Kiingereza wanatumia neno alms, ni sadaka ya masaidia au sadaka ya kusaidia. Ni sadaka ambayo ilikuwa ni kawaida katika jamii, hata sio tu sio tu Wakristo au kanisani ndio tumejifunza, no, inarudi tangu ni tabia ya Mungu ambayo yenyewe ni kuangalia mimi niliye nacho ninajihesabia kwamba nimependelewa, na kwa sababu hiyo ninatoa kwa ajili ya wale wasiokuwa nacho, ninawasaidia walio wanyonge na wadhaifu, ninatoa kwa masikini specifically, kwa wale ambao hawana. Na tunaona hata kwenye kanuni za Mungu wakati anatoa sheria zake mbalimbali kwa wana wa Israel walivyoingia katika nchi ya ahadi, aliwaambia mnapovuna msivune kila kitu, bakizeni na kwa ajili ya maskini. So hiyo ilikuwa ni tabia, Na ndipo nikagusia kwa habari ya Kornelio. Kornelio alikuwa bado hajamjua Mungu, lakini alikuwa na hofu ya Mungu na alikuwa anajua kwa habari ya kutoa sadaka, kwamba kwa kufanya hivyo unamkopesha Mungu, kwa kufanya hivyo unajipatia kibali. Nikaclarify kusema ya kwamba sadaka zake hizo zikafika mbele za Mungu, akaona hapana, siwezi nikampoteza kwa kutoa kwake, ni afadhali ampate na Kristo Yesu apate wokovu, ili ya kwamba sadaka zake na imani yake viambatane. Nikasisitiza na kusema hatutoi sadaka ili tupate haki, hatutoi sadaka ili tupate msamaha wa dhambi, hatutoi sadaka ili tupate kusogea karibu sana na Mungu au Mungu atupendelee, la hasha. Lakini tunatoa kwa sababu hiyo kazi Yesu Kristo amekwisha kuimaliza. Lakini tunatoa out of obedience, tunatoa kutokana na kumtii Mungu, tunatoa kwa sababu ya kumpenda Mungu, maana ni tabia yake. Kumbuka tulianza kusema we imitate him, tunamuiga baba yetu, na hivyo basi na sisi tunafanya. Kwa hiyo Yesu anasema mtoapo, akuzungumza kama mkitoa, anasema mtoapo sadaka. Kwa maneno mengine ni shughuli na ni kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kufanyika, ni kitu ambacho wamekiafimu kwamba mtoe sadaka. Mtakapofanya, msifanye kwa sababu ya kuonekana, msifanye kwa sababu ya kujulikana, msifanye kwa sababu tu ya kucheck box kwamba na mimi nimesimama, nimeenda mbele, nimetoa. There was time na mimi nimefanya hivyo kwa sababu nilikuwa nahisi watoto wamesimama alafu mimi tu ndo nimekaa, hebu ngoja niende tu kwa sababu nionekane na mimi nimeenda. Tutaona hapo mbele kwamba yatupasa kuwa na mpango katika kutoa kwetu, lakini motive, nia yako ya kutoa ni nini? Nia yako Yesu Kristo anaishughulikia hapa, anasema mfanye kama kwa Mungu, nasema kama kwa Mungu anayeona sirini. Hauhitaji kupiga parapanda ili uonekane au kila mtu ajue. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni sadaka inayoenda kusaidia watu, ilikuwa ni sadaka ambayo inaenda kuleta, ina solve matatizo katika jamii, halikuwa jambo linalotoka juu. Na ndipo akakaza uzi kwa Mafarisayo. Tunaposoma Luka 11 mstari wa 40 tutaona hapo, lakini mstari ule Luka 6:38 anazungumzia kiwango, kiasi kile utakachotoa ndicho utakachopokea. Na hapa nataka uone vizuri, Biblia inasema sio kwamba Mungu ndio atakayekupa kifuani mwako. Anasema ndivyo watu watakavyowapa. Kwa sababu hiyo basi, tunapotoa wana wa Mungu, kujibu lile swali la kusema Mungu mwenyewe yuko wapi ili nimpe, Mungu ameweka channel. Kila mwanadamu unayemuona ni sura na chapa ya Mungu. Unapomtii Mungu kwa kutoa jambo lolote unalosukumwa ndani yako kujibu hitaji na shida ya yule mtu, unamtumikia Mungu indirectly na unafanyika jawabu la ombi la yule mtu. Na hivyo basi huyu anayepokea anamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa kuwa amejibu na kumuona. Anampa Mungu sifa na shukurani na ibada. Kwa sababu gani? Wewe umekubali kutii ukafanya kile ambacho umeagizwa. Nitakupa mfano rahisi. Nilijiahidi kwamba kwa sababu ya muda nisitoe mifano mingi, lakini nakumbuka kipindi nikiwa nyumbani, nilikuwa mjamzito wa mtoto wangu wa pili. Nimekaa nyumbani na wakati huo hakuna cha cell phone, utasema utatext chap chap ama ni nini, na mchungaji alikuwa amesafiri yana hela ilikuwa finyu, na watu tulikuwa wengi ndani ya nyumba. Unajua, unakuwa una hamu ya kula kitu alafu unasema lakini hapana, siwezi nikachukua hiki alafu niwaache watoto wengine wote wanaonizunguka watakula nini? Sikupenda. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kula kile ambacho kinapatikana, wote tuwe sawa, wasije akaona mama ndo anajipendelea. Lakini siku hii nikawa na hamu ya mayai na mkate. Sasa nikikanga tu kama mayai na kamkate pale, yani kale ka French toast, oh, that would be good. Baadaye nikasema wow, I wish ningemwambia labda mchungaji on his way back aweze kufanya hivyo. Then lile wazo likapita, lilikuja na kuondoka kwa haraka. Lakini kabla ya saa 2 usiku nasikia hodi mlangoni, anaingia mtumishi wa Mungu mwingine, mchungaji wa kutoka sehemu nyingine, sasa hivi ni bishop mmoja mkubwa tu kule Tanzania. Anaingia na mke wake, amebeba mikate yake mitano mkononi na amebeba tray ya mayai mkononi. Yaani sio kusema cha kujibania, maana mimi kama ningetuma ningekuwa na uwezo wa kutuma mayai mawili nijikaangie nile, lakini kuwaza wengine ikabidi nijibane ili ya kwamba niwe even. Lakini Mungu aliona kale kania na kitendo cha hawa watu kuja na mkate na mayai, na of course na sukari ilikuwa ni ya ziada, lakini haikuwa kwenye listi yangu siku hiyo.
Nilimshukuru Mungu, nikaona Mungu kweli anavyosema, nina mawazo yako ni kelele mbele zangu, sio uongo. Amesikia mawazo yangu, sija hata yatamka kwa mtu, akanijibu. Na mawazo mengine mengi angeweza kukupa, lakini anasema ndivyo watu watakavyowapa moyoni mwenu. Kwa hiyo unatoa kwa mtu, lakini unatoa mbele za Mungu. Nia yako sio kwa ajili ya kupata back kutoka huyu mtu akulipe, ndio maana unatoa kwa kujibu shida. Kuna uhitaji, then unatoa ili ya kwamba usi expect back kwamba nimemtumia 25 mchungaji Catherine, bora nirudishie 20 zangu siku nyingine. Vile hiyo ndio kawaida ya mawazo ya kibinadamu, na katika jumuiya na kanuni zetu, katika community zetu ndivyo tunavyofanya kazi. Tunatoa, tuna nini, anasemaje, nipe nikupe. Umekuja umenichangia na kuchangia, umetokeza na mimi nitatokea, hujaja na mimi siji. Ni kawaida ya dunia hii, na hiyo system sio ya Mungu wetu. Mungu wetu ni mwema, anasema wakati wote, tena anasema ananyeshea mvua kwa wote wenye haki na wasio. Yeye hana limitation ya kuanza kujibana ili ya kwamba nione hivi nikitoa hapa nitapata nini back. Hapana, unatoa kwa moyo kwa sababu unamtumikia Mungu, unatii prompt ile ya ndani, ukijua ya kwamba unakidhi haja ya ufalme wa Mungu katika kipindi kile, na Mungu atakulipa. Yesu Kristo ana address ni jinsi gani unatoa na jinsi gani ambavyo vile unavyotoa Mungu atakupa back. Ana namna ya kuvirudisha kwako, sio kwa jinsi ambavyo sisi tunawaza na kulipwa papo kwa hapo, lakini hakuna wema unaoondoka pasipo Bwana kuurejeza kwetu. Unapanda mbegu ya miaka mingi ijayo. Nataka nikuhakikishie moyo wa ukarimu hata kwa mtu asiyemjua Mungu, moyo wa kutoa sadaka hata kwa Muislamu unalipa, kwa sababu ni kanuni ya kimungu ya kutoa. Ninaweza nikakwambia siku nyingi na mifano mingi, mara ngapi nimekula wema wa wazazi wangu kwa sababu walikuwa watoaji, walikuwa ni watu ambao hawajinyimi, wanasaidia kila mtu. Ninaenda kuhubiri Injili Songea, nateremka tu kwenye basi, afu jamaa ananiuliza, hivi ni mtoto wa fulani? Wow, hapo nimeshachelewa basi, sioni mwenyeji, sijui nakoenda. Nikapata gari, nikapelekwa mpaka ninapoenda, nikafuatwa, nikaenda nikala chakula kwa sababu ya wema ambao baba yangu alimtendea zaidi ya miaka 10 iliyopita. Haupotei. Ndivyo watu watakavyowapa kifuani mwenu. Ni mbegu ambayo haiozi. Sasa tuangalie Wafarisayo kidogo, alafu tuendelee kwenye kitabu cha Matendo, Luka 11 mstari wa 40 mpaka 42.
Luka 11:40 mpaka 42. Tasoma kama ilivyoandikwa. Enyi wapumbavu, aliyevifanya vya nje si yeye aliyevifanya vya ndani pia? Lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama, vyote huwa safi kwenu. Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za manaa na mchicha na kila mboga, na huku mwacha mambo ya adili na upendo wa Mungu iliyowapasa kuyafanya hayo kwanza, bila kuiachia hayo ya pili. Amen.
Tunarudi pale tulikoanza, adili na upendo. Kiingereza anatumia justice. Yani kuna vitu ambavyo jamaa, wewe ni muovu, unamnyimia mtu, yani unamkatia mtu vibaya sana, lakini inapokuja kwenye sadaka hadi mchicha unahakikisha kwamba umeutolea fungu lako. Yani sijui umeokota kitu gani ili uonekane kwamba mashambani nimetoa na huku nimefanya. Mafarisayo walikuwa wanajifanya kwa kuonyesha, lakini ndani yao hakukuwa na adili na hakukuwa na upendo kwa watu, lakini walikuwa wanatoa sadaka kwa ajili ya kuonekana. Haukuwa ni upendo kwa Mungu, lakini wanatoa ili kucheki na kuonekana ya kwamba oh yes, I am in the list, na mimi nimo. Wapendwa, Biblia inasema ole. Naomba nisisitize hapo, lakini upendo na adili hutangulia sadaka yako, hutangulia kutoa kwako. Wakati wengine watu wanatoa ili kuwaonyesha tu, si ulininyanyasa ukafikiri mimi ndio hivyo, haya sasa ngoja nikuonyeshe ya kwamba Mungu wangu. Hatuhitaji kulipa kisasi, hatuhitaji kufanya hayo. Tunahitaji kuwa cheerful giver, watu tunaojitoa kwa upendo, tena kwa furaha. Kwa sababu gani? Mungu ametuneemesha, nina uwezo wa kufanya hilo jambo sasa, na hivyo basi nalifanya.
Sambamba na hilo okay, tutamkuta tena hapo mbele, lakini naomba turudi sambamba na hilo, ngoja tu nichomekee hili. Twende kwenye Matendo sura ya 5, tuangalie kanisa la kwanza. Matendo sura ile ya 5 mstari wa 4 alafu ruka na wa 8. Kukuambia tu swala la moyo unaandamana na kutoa kwako. Upendo wako kwa Mungu na kujitoa kwake ndiko ambako kunaleta majibu ya kweli, na Mungu haangalii nje. Mimi unaweza ukanifuru, unaweza ukanifanyia vyote, lakini Mungu anaona rohoni. Anajua kilichobaki, anajua kinachokwenda, anajua unachokiwaza wakati unakitoa, na anafahamu kwa nini umfiche na kwa nini ufanye kwa kumpendeza mtu. Kumbuka tunatoa sadaka kwa sababu tunampenda Mungu. Matendo 5 mstari wa 4 na wa 8. Najua hii hadithi unaifahamu, lakini mistari hii itatusaidia kuona ninachokiongea.
Mwalimu mtumishi, naomba urudie kitabu.
Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa 4 na wa 8.
Matendo 5
4 na 8.
4 na 8, au ni 4 mpaka 8.
4 na wa 8. Turuke tu kwa sababu hadithi tunaifahamu.
Amen. Amen. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Matendo 5:4, then nitakwenda 8. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekishwa kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukuambia uongo mwanadamu, bali Mungu? Mstari wa 8, Petro akamjibu, niambie, mlikuwa kiwanja kwa thamani hiyo? I'm sorry. Petro akamjibu akasema, niambie, mliuza kiwanja kwa thamani hiyo?
Mliuza.
Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Amen.
Alafu akamwambiaje? Miguu ya iliyomchukua mume wako ndio itakayo. Hii ni hadithi ya Anania na Safira. Okay, tumeangalia hapo, tumesoma hapo kwa habari ya Wafarisayo, Mungu anavyoonya. Anania na Safira, kile kiwanja kilikuwa cha kwao, mali ilikuwa yao, wala Mungu hakuwa na bugudha nao. Sasa lakini ikawa ni desturi katika kanisa la kwanza, na sitasoma, ninaomba uandike Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 44 mpaka wa 45. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 44 mpaka 40. Tunaona habari ya kutoa kwenye kanisa la kwanza. Kwa nini walikuwa wanatoa? Walitoa kwa sababu kulikuwa na uhitaji. Wanasema wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kumpendeza Mungu. Bwana akalizidisha kanisa. So walitoa ili ya kwamba kuhakikisha hakuna shida. Ukitaka kujua sababu ya kutoa, Yesu ameshamaliza sadaka, so kwa nini sasa tunasumbuana kutoa? No, kulikuwa na shida ndani ya kanisa, kulikuwa na wahitaji ndani ya kanisa. Kwa hiyo kukawa na namna ambapo watu walivyokombolewa wakauona upendo wa Mungu, wakashangaa, kwa nini nimejilimbikizia mamali? Kwa nini dada yangu katika Kristo alale kwenye mtaro wakati mimi nina chumba, nina nyumba? Njoo lala, tumia chumba hiki, nauza viwanja, chukua fedha hii hapa. Wakawa wametoa sawasawa na uhitaji. Sasa kuna mtumishi wa Mungu mmoja, sura ile ya 4 mstari ule wa 34, 4 Matendo ya Mitume 4 mstari wa 34 mpaka wa 36, anasema hivi, nitasoma tu kwa haraka kwa sababu niko nayo wazi. Matendo 4:34, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaleta thamani ya vitu vile vilivyouza, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya walivyohitaji. Na Yusufu aliyeitwa na mtume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaleta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Kwa nini nimesoma hapo? Ili uweze kuona inapofika sura ya 5 kwa Anania na Safira, walikuwa wanacheki wakaona, kila mmoja amefanya, basi hebu ngoja na sisi tukauze nini kiwanja chetu. Wakaenda wakapiga bei, kushika ule mshiko mkononi, yaani ile fedha dola 100 100 zimejipanga, zimefika mpaka milioni 1 au zimefika 100,000.
Wanawaza afu hizi zote tuzitoe kanisa lenyewe, kanisa gani la Umoja? Watazifanyia nini hizi hela zote? Wataziharibu, hawawezi kuzimanage. Wakaamua kumega hapo wajiwekee na nini na wao wenyewe kwamba hapana. Kumbuka nia yao ilikuwa ni kuuza ili ya kwamba wafanye kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa maneno yangu mimi na tafsiri yangu, walipomwona Yusufu wamefanya na akaleta thamani yote kanisani, akamsikia Mtume Petro anamtangazia baraka, wakaona na sisi tusikae nyuma, twende tufanye. Wakaenda wakafanya, lakini wakabakiza sehemu, wakaleta sehemu. Ila kilichoharibu shida haikuwa ni kiasi gani wametoa, shida ilikuwa nia waliokuwa nayo, alafu na uongo waliousema. Wakasema hii ndiyo thamani ya kiwanja chote tulichouza. Ndiyo, hawakusema kwamba tumeuza kiasi kadhaa, tumekata hii ndio sehemu tumeona tuilete nyumbani mwa Bwana na nyingine tumeibakiza. Mungu hana shida na ni jinsi gani unavyotumia hela yako. Hana shida. Tatizo, kwa nini umdanganye? Anaona moyoni, anaona sirini. Yeye sio yeye hawi impressed kama vile wanadamu wanaokuzunguka, kama vile ambavyo unavyotamani kuwa impress wengine na kuwaonyesha ya kwamba na mimi nimo. Anaangalia ndani. Kwa hiyo kile ambacho uko nacho Mungu tutaenda kuona kwenye Wakorintho kwa habari ya jinsi ya kutoa na jinsi ya kuweka mpango, lakini kwa mifano hii ambayo tumesoma, mwana wa Mungu, Mungu anaangalia moyoni. Kanisa la kwanza lilitoa kwa ajili ya kukidhi mahitaji yaliyokuwa ndani ya nyumba ya Mungu, ili ya kwamba asiwepo mhitaji katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Mpaka leo hii tunatoa sadaka. Sadaka sio kana kwamba inakwenda kwenye nini, kwenye tumbo la mchungaji peke yake vile wengi wanafikiria. La hasha, ina kazi nyingi, inajenga nyumba ya Bwana, lazima ilipe bili kwa kiwango cha kisasa, kwa sababu hao wapendwa wenzetu hao hawakuwa wanalipa bili vile sisi tulikuwa tunalipa. Wanakutana nyumba kwa nyumba, mchezo umeisha, walikuwa hawajajenga makanisa. Leo tuna mortgage inatakiwa kulipa, kuna kodi ya mwisho wa mwezi inatakiwa kulipa, umeme, maji na insurance juu. Watu wa Marekani hatuwezi kukutana bila insurance. Zote hizo zitoke wapi? Lazima kuwe na changizo. Hela tunazozitoa, je, Mungu anazipokea? Ndiyo, kwa sababu tunapozitoa zinakwenda zinafanya kazi ya Mungu, zinaujenga ufalme wa Mungu, zinakidhi. Na kisha mchungaji lazima pia ale kwenye madhabahu ya Bwana. Paulo anasisitiza na kuzungumza kwenye Wakorintho wa pili sura ya Wakorintho wa kwanza sura ya 8 na ya 9. No, ni sura ya 9, haki za mtume au haki za yule ambaye anahudumu kiroho. Ni jambo la jema, ni jambo la muhimu kuhakikisha ya kwamba mahitaji ya mtumishi wa Mungu yanakidhiwa na yenyewe yanatoka kwenye nini? Kwenye sadaka. Wahudumu wangapi wako kwenye hayo? Yote lazima yawepo kwenye mpango na kile ambacho tunakitoa kinakuja kanisani leo. Lakini sio hapo tu. Je, kuna shida gani nyingine katika mwili wa Kristo leo? Kwa sababu akili zetu zimepotoka, zimepevuka, no, zimepinda, labda tumekaa macho yetu yamekuwa finyu, tunafumba macho kwa habari ya mahitaji ya ndugu katika mwili wa Kristo. Tunayaona sio ya msingi wala sio shida zetu, aende ukakatafute ndugu zake. Wengine hawana ndugu, wewe na mimi katika Bwana ndio ndugu pekee. Kwa nini leo mpendwa Marekani hii alale na njaa wakati wewe na mimi tupo? Alafu wafike kanisani wamkute mchungaji na yeye mwenyewe mweupe, mfukoni hamna. Kwa sababu gani? Fedha zote zimeshaenda, zimeenda kwenye akaunti. Mtunza fedha yuko wapi? Yuko huko, akiambiwa hii ni kwa ajili tu ya kumpa nauli au chakula mama fulani, inabidi tena kamati ikae ianze kujinani. There has to be a way ya kuweza kusolve hizi matatizo madogo watu wanapopatana na shida. Na ndio maana tunaona makanisa ambayo tayari yameshajenga mfumo, wana kitu wanaita benevolence, ni charity, hii ni sadaka ya upendo, au hii ni kitengo cha kuangalia uhitaji ulioko ndani ya kanisa au uhitaji wa jamii. Wengine sio lazima wao washirika, hata nje wanajua wakija kanisani watapata chakula. Na hilo jambo ni jema, kwa sababu kanisa ni nuru, kanisa ni taa, kanisa sisi ni jawabu katika ulimwengu. Lakini tunaweza tukafanya hivyo tu pale ambapo mikono yetu imekunjuka kutoa kwa ajili ya kuhakikisha mahitaji na shida zilizopo katika nyumba ya Bwana, katika ufalme na katika jamii yetu yanaguswa kwa kutoa kwetu.
Yanaguswa. Napenda kuna kanisa moja hapa nilikwenda kulitembelea, mtumishi wa Mungu mmoja ameandika kitabu, sikumbuki jina, ni father, ni padri wa Roman Catholic, lakini amenunua apartment iliyokuwa pembeni, amepangisha wazee ambao walikuwa ni homeless, amewaweka humo na hapo ametengeneza restaurant, wanakuja wanapika, wanafanya kazi kwenye restaurant, wanajilipa hivyo, wanaweza sasa wanaweza kulipa kodi. Kwa hiyo ni kanisa linafanya hivyo, ni mradi, lakini una solve, unaleta jibu kwa jamii, lakini ilikuwa ni kupitia kutoa. Je, unafikiri Mungu anakasirika kwa hayo? No, anafurahia. Kwa sababu gani? Watu wake mwisho wa siku wanamwabudu na kumshukuru kwamba hey, mimi kama sio Mungu kunitoa kule niliko, nisingeweza kufika mahali hapa. Ndilo kanisa la kwanza tunavyoliona likifanya katika kitabu kile cha Matendo. Naomba uandike Matendo sura ile ya 24 mstari wa 17. Matendo 24 mstari ule wa 17 inazungumza kwa habari ya mpango wa kanisa la Wagiriki, kanisa la Wayunani, ambao na wenyewe walitoa sadaka na kuzituma Jerusalem kwa kanisa la Jerusalem, kwa sababu ilikuwa linapita kwenye kipindi cha njaa. Kwa hiyo kanisa ndio lilikuwa linajibu. Yaani sasa hivi vile coronavirus imepiga, imewika, aya, yani ilikuwa inatakiwa kusema leo hii sisi hapa Umoja tunatoa sadaka. Jamani, mtumishi, naomba utafute namba ya kasha watu watoe sadaka leo mwisho. Tunatoa mshiko mmoja wa nguvu, tunamtembelea meya na kusema kuna shida gani ambapo kanisa letu linaweza likajibu. Huu hapa ni mchango wetu, kuna vitu gani hivi hapa ni vifaa tumeleta gloves. You become a solution in the community. Hapo ukigusa ndio moyo unatikisika. Boom, kumbe this is happening. Oh, okay, hawa watu wanajali, hawa watu wanahusika. Hebu nisiende huko kwanza, nirudi tuendelee. Mungu akubariki sana. So tumeona kanisa la kwanza, na pia tunasoma kwenye Matendo ya Mitume, labda hapa tusome 20:35, tunaambiwa heri kutoa kuliko kufanyaje, kupokea. Kwa hiyo ni baraka unapokuwa na kiu na shauku ya kuweza kutoa. Kile kitendo cha kunyosha mkono na kutoa kinaleta baraka ndani ya moyo wa mtu ambaye anampenda Mungu na kutamani asio wa kupokea, lakini atoe. Na ndio maana hata kanisa la kwanza, hawa maskini tunaowataja, hawa waliokuwa wanasaidiwa hawajabaki vile, na hawa waliokuwa navyo sio kwamba waliishia kuwa masikini kwa sababu sasa wameuza viwanja na nini. Hapana, kulikuwa ni namna ya ni system ya kuinuana kiuchumi, ya kuinuana kiuwezo, ili ya kwamba kila mtu afike mahali pa kuweza kufanya kazi kwa mikono yake mwenyewe, ili kwamba utamwona Paulo anazungumza, asiwepo mtu atakayeshindwa kufanyaje, kujihudumia na hata kutoa kwa ajili ya wengine. So ilikuwa ni system, ilikuwa ni kanuni ambayo hata sasa kuna nchi ambazo zimetumia hii system na inafanya kazi kwa sababu ni kanuni ya kimungu. Haikuwa kwa ajili ya kujishibisha au kwa ajili ya kumaskinisha wengine na kutajirisha wengine. Ilikuwa ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo kwa pamoja. Okay. Muda wangu umeenda, sitasoma tena hiyo Matendo. Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea, 20 mstari ule wa 35. Nataka nivuke tuende kwenye kile kitabu ambacho nataka tutumie muda kidogo kwa ajili ya kuweza kuona mambo ya muhimu ambayo yametajwa hapa yatakayotusaidia. Wakorintho wa pili sura ile ya 8 mstari wa 1 mpaka wa 7. Ninaomba hapo tusome Wakorintho wa pili sura ile ya 8 mstari wa 1 mpaka wa 7.
Tatoa nafasi kama kuna mtu yuko tayari, vinginevyo nitaendelea.
Karibu ukomboe dakika zangu mbili zilizobaki.
Amen. Wakorintho wa pili mlango wa 8 mstari wa 1 mpaka wa 7. Tasoma kama ilivyoandikwa. Tena ndugu zetu, tuwa taarifa habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliongeza utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na kwa zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili kuwahudumia watakatifu.
Wow.
Tena walitenda hivi, amen.
Shirika la kwa Endelea.
Tena walitenda hivi si kama tulivyomwamini tu, bali kwanza walivyojitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Mstari wa 6. Hata tukamuonya Tito Kuwatimizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Kwa kuwa lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema pia. Mstari wa 8.
Neema hii pia ya neema ya kutoa.
Sineni.
Mstari wa 7 mwisho hapo.
Naam.
Unatoa. Nataka uangalie hapa huu mstari uko loaded au hii sura yote. Actually ukisoma sura ya 8 na ya 9 ni mwendelezo mmoja. Yaani ni sisi ndio tunaumegua megua, lakini ni mwendelezo. Paulo anawaambia Wakorintho kwa habari ya hawa wapendwa ambao walikuwa katika umaskini, walikuwa katika dhiki, walikuwa katika mateso kwa sababu ya imani, kwenye mtingiso, lakini walivyosikia kwa habari ya kazi ya Mungu aliyokuwa anaifanya Paulo, walivyosikia kwa habari ya nafasi ya kushiriki katika shirika la kuwahudumia watakatifu, walisema hapana, lazima na sisi tujitoe, tunataka na sisi tuwe na sehemu katika nini hilo shirika, lazima na sisi tutoe sehemu yetu ili kwamba tuweze kushiriki. Paulo akasema sawa, lakini hakutegemea ya kwamba wangeweza kujitoa zaidi ya alivyo expect, kwa sababu aliwaona ni masikini, hawana kitu, lakini walijitoa kuliko alivyotarajia. Kwa nini? Kwa hiyo pale tunaona walitoa kwa uhiari, walitoa kwa kurespond, walisikia hitaji wakasema no way, na sisi lazima tuwe na sehemu katika kusolve hii shida. Kwa hiyo wakaahidi, wakasema na sisi tutashiriki kwa hiari yao. Wakaambiwa nyinyi ni maskini, saizi mna shida, mna kazi nyingi, mnajua kwanza mko katika hili, mna kile, kwa hiyo hebu lakini wakasisitiza. Why? Paulo anasema kwa sababu kwanza walijitoa kwa Bwana na kisha walijitoa kwetu. Waliitoa mioyo yao kwa Bwana kwanza na kisha walijitoa kwetu. It is very important. Kama moyo wako hauko kwa Bwana kuitambua kazi ya Mungu. Kumbuka hawa walikuwa wanatoa sadaka sio ya kuwahusu kanisa lao wala mission waliokuwa nayo au shida walizokuwa nazo, lakini kwa ajili ya kazi ya Mungu iliyokuwa inaendelea baada ya ripoti ya Paulo kwa habari ya uhitaji unaoendelea. Wakasema I wanna partake with that. Kwa nini? Kwa sababu walijua huu ni ufalme wa Mungu. Mioyo yao iliuzwa na kumpenda Mungu na kumjua Mungu, ya kwamba chochote hata kile kidogo walichonacho katika umaskini wao kinafaa katika ufalme wa Mungu, hivyo ninajitoa. Wakajitoa zaidi ya walivyotegemea, lakini pia walijitoa mioyo yao kwa Paulo. It's very important kwamba Mungu anatupa mchungaji kwa makusudi, Mungu anatupa kiongozi kwa makusudi, Mungu anatupa connection na watu kwa makusudi. Unapoamini kazi ya mtumishi wa Mungu fulani, unapo buy in the vision ya mtu anayoifanya, you commit yourself, unajitoa kwenye ile vision. Kwa nini? Mimi nimeyapokea haya maono kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Sio kana kwamba nimepokea fedha zote na mahitaji yote yanayoendana na hii kazi niliyokuwa nayo, lakini Mungu amenipa maono, na kwa sababu hiyo Mungu anainua watu kuhakikisha maono na ndoto niliyokuwa nayo inafanyika. So badala ya Paulo kulemewa na kuwaza na kupiga kichwa, we sasa nitafanyaje hapa, nitatokaje, nitaendaje? Na ndio maana Paulo akasema nilifanya bidii, nimeshona nini, nimeshona tenti ili nihakikishe nakula chakula, nivae nguo, nisafiri kwa hela zangu hizo. Lakini wakati ukafika ukasema, Bwana, kwani mimi sio kama wamitume mengine wote sistahili kula mbele za nini kwenye sadaka? Na kisha akawaambia, nyinyi mnataka watu wahubiriwe, watahubirije pasipo kupelekwa? Kwa hiyo alikuwa anaita partnership. Na nitasoma pia Wafilipi sura ya kwanza, Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 3, anasema Wafilipi 1 mstari wa 3 na wa 4, namshukuru Mungu kila niwakumbukapo siku zote, kila niwaombeapo nyinyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Hawa ni jamaa walipatana naye. Haijalishi Paulo anakwenda wapi, Macedonia, amekwenda sijui wapi, ameenda wapi, jamaa wako wanahakikisha uko wapi, na kisha wanatuma ujumbe, wanapeleka fungu, wanapeleka nguo za baridi, hana jacket anatuma, wanahakikisha ya kwamba he is well prepared, I mean he is well covered, ana zaidi ya kile anachohitaji. Ndio pale tunapofika kwenye sura ya 4 ya Wafilipi, tunaposhikiaga sisi siku zote ya kwamba Mungu atanipa zaidi ya nini, ya haja tulizokuwa nazo. Mungu, he will give you abundantly.
Lakini hii ilikuwa ni matokeo Paulo ya kupokea sadaka kutoka kwa hawa wapendwa, na hivyo akawa anarudisha shukurani zake, anazungumza kwa habari ya yale ambayo alikuwa ameyapokea, na Mungu awajazeni baraka zote. Unaona, kwa sababu amepata jibu la maombi na haja na kile alichokuwa anahitaji, anatamka baraka. Mungu anasifiwa. Lakini kazi yake inafanyika kupitia maono ya mtu ambayo Mungu amempa. Kwa nini tunatoa sadaka? Ili ufalme wa Mungu uende mbele, ili kazi ya Mungu iweze kufanyika. How do we do it? This is the way we do it. Jamaa waliposikia walitoa mioyo yao kwa Mungu imeuzwa, waliposikia hii mission. Na ndio maana nakumbuka sana wakati tuko na kanisa Tanzania, walikuwa wapendwa wanasema, jamani, yaani mchungaji wewe, lini tutatoa sadaka kwa ajili yetu wenyewe? Yaani wewe kila mtu akija anahitaji hapa, wewe pitisha sadaka. Kuna mtu sio anataka jengo lake limezuliwa huko kanisa lina mchungaji sadaka, itakuwaje? Naambia jamani, tunapanda, kuna wakati utakuja na sisi tutakapoanza kujenga. Sasa hivi hatujengi, acha tuende kuwasaidia wengine, kwa sababu hili ni hitaji la nyumba ya Bwana, na wakati wetu utakapofika utakuwa ni mavuno. Kuna mbegu tumeshaziweka zitarudi kwetu. Macedonia walijua hiyo siri, na Paulo anaisema kwamba hawa watu walijitoa kwa mioyo yao kwa Mungu kwanza na wakajitoa kwa Paulo. Huwezi ukaniambia unatoa sadaka alafu kinywani mwako unamsema vibaya mtumishi wa Mungu ambaye anakulisha kiroho, au huendani na maono ambayo aliyokuwa nayo. You are supporting, Mungu anakuweka kwa makusudi. Unaamini, utasema wakati mwingine mimi natoa. Ni vizuri, sio vibaya kutoa kwenye huduma nyingine. Kwa sababu gani? Unaujenga mwili wa Kristo. Unapoona kwamba hii ni kazi ya ufalme na unayo nafasi ya kuujenga, usijinyime, fanya, kwa sababu hilo nalo linampendeza Mungu. Sura ya 9 ya Wakorintho, Wakorintho sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7. Ninakuasa usome kuanzia mstari wa kwanza, lakini kwa sababu ya muda ninataka nikate kidogo. Mtumishi wa Mungu, sura ya 9 ya Wakorintho wa pili mstari wa 6 na wa 7.
Wakorintho wa pili mlango wa 6, umesema mstari wa
Mlango wa 9 mstari wa 6.
9. Okay, mlango wa 9 mstari wa 6. Amen. Basi nitasoma kama ilivyoandikwa. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Amen.
Mpaka wa 7.
Amen. Wa 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa ulazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Amen.
Wa 8. Mimi nimalize jamani, nisamehe, ninapenda nimaliza tupate
Amen. Aha. Mstari wa 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Unasikia mara nyingi sisi tunatoa sadaka ili nipate gari, alafu ndio maana kule kwa sababu yani ya naita mwendo kasi, nisamehe labda kwa Waswahili wa Kimarekani mnaweza mkanishindwa kunielewa.
Amen.
Kwa nini kumekuwa na mishemishe nyingi za utoaji katika kanisa la Bwana, hasa tunapoangalia Tanzania, hata sehemu nyingine? Kwa sababu gani? Yani tumepoteza ile mission, tumepoteza ule mlilongo, na sasa tumeingiwa akili yetu kwamba tunatoa ili nipokee. Kwa hiyo haya, leo leta sadaka yako ili upokee gari, umeleta. Leta hapa sadaka yako ili upokee dola. Fungua pochi yako dola ziingie. Okay, pokea gari yako sasa, endesha. Watu wazima hao tunakata magari nini kanisani? Magari hewa. Kwa nini? Kwa sababu tunatoa ili tupokee. Na angalia mapokezi tunayopokea, tunapokea kwa sababu ya haja tulizonazo. Yaani mimi nataka gari, mimi nataka dola, mimi nataka sijui kitu hiki. Kwa hiyo yani ndio mlolongo tuliokuwa nao. Lakini Biblia inasema hapa, ili na Mungu aweze kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Sasa ndipo ambapo ubaya mwingine unakuja hapa, ya kwamba wakati kama mtumishi wa Mungu tunapopokea zaka na sadaka zote zinaenda kwenye mlengo mmoja tu, tunashindwa kufanya sana katika kila tendo jema. Yaani hatutendi mema kwa ajili ya lingine lolote isipokuwa ni mimi tu.
Ndipo hapo watu tunapofika mahali tunakuwa na shida na kusema sasa hapana, this is too much, hii siku hizi, injili za siku hizi, watumishi wa siku hizi na nini. Hapana, usipate shida mwana wa Mungu. Biblia inatuahidi hapa na inasema hivi ya kwamba tutoe kwa furaha. Kwa sababu gani? Mungu anampenda anayejitoa na kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Very important. Mungu hajaweka kiwango, Mungu hajaweka nini kipimo, lakini ndani ya moyo wako ulivyoazimia. Kwa sababu gani? Mungu anakujua na anakujua. Wenye uwezo wa dola 100 kwenda chini, wenye 1000 kwenda chini, wenye milioni 1 kwenda chini, kila mmoja ni mwana wa Mungu. Kila mmoja amebarikiwa baraka za Bwana. Haimaanishi ya kwamba Mungu hajanibariki mimi kwa sababu leo niko kwenye kiwango hiki. Tumesoma sura ya 8, anasema Paulo anasema tukue hata kwenye neema hii ya utoaji. Huo utoaji na wenyewe ni neema ambayo inatoka kiwango kimoja na kwenda kingine, kwa sababu huwezi ukatoa kuliko kiwango cha uwezo ulio nao. Hutoi usicho nacho, lakini unatoa ulicho nacho. Okay? So katika kutoa kwako basi usitoe kwa kujilazimisha, toa kwa ukarimu. Ndio ule mchezo pale, yani unabanwa shingoni, anasemaje? Kwa ukarimu, sio kwa huzuni wala sio kwa lazima. Umeambiwa leo usitoke hapa mlangoni, lete hata kama sadaka, kama ni nauli yako ilete hapa, Bwana atakusaidia. Unatoka kanisani hauna nauli, unafika kituoni unasubiri Bwana atakufanyia muujiza, hauna nauli. Unaanza kutembea njia nzima, unaanza kuwaza kwa nini Mungu hunioni mimi nimekutolea sadaka alafu hunitendei mema, yani kwa nini hujanijibu? Mnatembea kwa miguu, why? So kwa sababu tunatoa kwa hisia, tunatoa kwa kuridhisha, tunatoa kwa lazima. Lakini anasema tuweze kupanga, you have to plan. Wewe kama vile alivyowapa nafasi ya kina Anania, walijipangia ni kiasi gani cha kutoa. Mungu hana kwazo lolote, si amekupa anakuachia yeye, anakuwa okay, mimi na kazi yangu hapa, je, vipi utanifadhili? Ah, Mungu no problem, hii hapa natoa tena leo. Mungu ninakupa hata na chakula changu cha usiku, sili leo dina, ninakupa hii hapa, basi naenda zangu nyumbani kwa raha, kwa sababu umenitendea mema. Asante Bwana. Cheerful giver haimaanishi tucheze disco, sio disco, nasemaje, tucheze mayeni wakati tunatoa sadaka. Vile wapendwa tunapenda. Okay, unakuja mbona una huzuni wakati wa kutoa sadaka? Biblia inasema Mungu humpenda anayetoa kwa moyo mkunjufu au cheerful giver. Then inapigwa pale ngoma tilin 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 tilin, ndio tunatoka na nini, tunapiga, yani nakwambia tuna dance, tunaenda kutoa nini sadaka. Wakati moyo umeshakuuma na hiyo sadaka, wakati bila shaka umeshika kanini kachenji kalikobakia, kwa sababu ukitoka hapo umesikia ile seli unaiwahi kule. Unachokitoa, dansi yako na nia yako viko mbali mbali. Tunakaribishwa hivi vyote vioane, viwe kitu kimoja. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Na tunaona hii ni matokeo ya utii. Wakati mwingine Mungu anaweza kukuprompt kweli utoe sadaka ya nini, ya nauli yako. Mimi ni shahidi, na unafanya hivyo, unatoka unafika kituoni huna hela, unapiga mahesabu hapa natokaje, then mpendwa anatokea, mchungaji vipi? Salama salama, naingia, twende basi, unaenda nyumbani, nauli ya kwangu. Unakatiwa na nauli pale moyoni, unasema du, nimesevu. Haya, lakini anasema tuwe na makusudi, anasema tuwe na nia, tuwe na mpango wa kutoa kwetu, isiwe ni mambo ya kuprompt, mambo ya kujichomekea. Ukiendelea kusoma hiyo sura ya 9 yote, anazungumza kwamba tuwe na mpango wa kuweza kutoa. Na nafikiri mstari wa 17 wa 14, Mungu Okay, maliza tu nataka tu nisipoteze muda kwa sababu najua nimeshapitiliza. Unapotoa sadaka inakuwa ni swala la hiari lako, na Mungu anakupa, anakuzidishia uwezo. Anatoa mfano kama vile yeye Mungu ambaye anatoa mbegu kwa mpanzi ndiye ambaye anaweza kutoa mavuno kwa malisho kwa anayempa mtu mkate. So God is able to multiply you. Ukiwa na ufahamu wa kumjua Mungu katika ukarimu wake, hutajilimit wala hutajiwekea mipaka. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 2 utakuwa ni mstari wangu wa mwisho kabisa. Haya, nitasoma huo then mengine tutaskip mpaka wakati mwingine. Wakorintho wa pili 16:2 anasema, kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, ninyi fanyeni hivyo, si Ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja, nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale mtakaowachagua wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu. Hajasubiri Roho Mtakatifu anishuhudie kanisani. Yaani unaenda pale blank, hujui, alafu unasubiria tu. Ndio hapo ndio maana unakamatwa wakati mwingine kwa sababu hujapanga. Ukipigwa, ukiwashwa moto, ndio hapo unatoa. Kwa nini? Kwa kujibu mashambulizi, baadaye unaondoka una huzuni na hata baraka za Bwana huzioni. Paulo anasema uwe na mpango. Hapa anawashauri kila juma, siku ya kwanza ya juma mtenge hiyo sadaka. Kwa nini? Kwa sababu ninakuja Septemba, sitaki nikifika ndio mnaanza kufanya hiyo michango, iwe tayari imeshawekwa. Je, Mungu anapendezwa na hiyo? Ndiyo, Mungu ana mpango. Ni vizuri kama vile ambavyo tunashauriwa kifedha kuwa na bajeti, ndivyo ambavyo unajua unategemea kupata kiasi gani, au ni asilimia. Mungu ukinibariki mimi kiasi hiki ni cha kwako. Mungu, ninatoa hii sehemu ya kwamba kukiwa na hitaji ambalo natakiwa kutoa, hii ni sehemu ambayo nitatoa fedha kwa ajili ya hilo. Na it is okay. Wakati mwingine kuna mambo mengine yatakuja, hutaweza kuchangia. Usijihukumu na kujiona mimi sasa ndio wa hasara, lakini Mungu anapenda utoe kwa furaha. Kwa sababu gani? Umeweka mpango, unao mpango ya kwamba zamu hii sitaweza kutoa hizi hela za basi, lakini zamu ijayo nitatoa hizi hela za gari ya mchungaji. Inawezekana. Mungu wetu ni mwaminifu, wana wa Mungu. Hakuna analoshindwa kufanya. Anaweza, anaweza. Na utakapofanya kama utakavyosoma kwenye hiyo Wakorintho ambayo nimekwambia umalizie sura ya 9, ile matokeo ya kutoa kwako inakuwa ni kubwa. Nitoe huu ushuhuda wa mwisho tena, sasa nitarudi Afrika. Nadhani hapa nilishakushuhudia wakati Mungu alitupa magari mawili bure bure kwa siku moja, lakini Afrika wakati tumetuma Dar es Salaam kuanza kanisa, mambo yamekuwa magumu, bado tunaishi nyumbani kwa mtu, tumetafuta nyumba hatuna, mtoto tumemwacha Morogoro kwa wazazi. Mchungaji akirudi Tanzania, akirudi kwa wazazi, mtoto anamwamkia shikamoo mjomba, kwa sababu anakaa na wajomba. Kwa hiyo alijua hata baba yake ni mmoja wa wajomba. Inakuuma moyo. Mimi nikitokea naambiwa shikamoo anti, inakuuma moyo, unasema Mungu, sasa hii ni kazi gani? So tukaomba la mchungaji, actually mume wangu akaweka ishara, Mungu, kama kweli umeniita hapa, nataka unifanyie jambo gumu ambalo I don't think it is possible, nataka unipe gari. Hatuna nyumba, jengo la kanisa lenyewe bado tunapanga, liko kunasuasua. Akasema ili nithibitishe umenileta hapa, unipe gari. Sasa wakati huo huo macho yetu yalikuwa bado makao makuu kule tulitoka Morogoro, maana ndio mambo yote yalikuwa ni mazuri kule. Kwa nini tumeondolewa kwenye majani mabichi tumeletwa huku kukame? Then usiku mmoja tukafanya uamuzi wa makusudi. Unajua nini? Tuachane na Morogoro, tuvunje nini viambaza madaraja. Tukasema tuchome moto nira zote, tujiachilie na kusema Mungu umetuleta Dar, tupande, tusaidie, tufanikishe. Siku ile ya usiku ilikuwa ya El Nino, nakumbuka mwaka huo mvua za El Nino. Tuliomba na mioyo yetu ikafunguka. Tunapigiwa simu ya kwamba mwezi mmoja uliopita, wakati muda huu ambao mchungaji alikuwa ameomba, kuna mtu alishaleta gari akaliweka kwa baba yangu, lakini hakukuwa na mawasiliano. Akamwambia tafadhali sana, ukiwaona watoto kuna gari waje walichukue. Yeye akalichukua akalifanyia service, akawa bado kuna vitu vingine vinatakiwa kurekebishwa viko pale. So hii siku ya siku sisi tunapiga simu tu kuuliza habari ya mtoto, akasema hey, gari yenu imeshamalizika. Sasa mimi nawaza gari yenu ipi? Kumbe hata yeye alikuwa akumbuki kama hajatuambia. Lakini mpaka pale tulipounganisha imani yetu na kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu ndio, obedience, kwamba God have your way, ndipo milango ikafunguka. Tunakuja Morogoro kuchukua gari, tunapigiwa simu Dar es Salaam, mchungaji, tumepata nyumba, inabidi leo hii muende mkaione muweze kusaini, ni nyumba nzuri. Tunarudi Dar es Salaam, tunapata milango ikafunguka out of one obedience, na ishara moja kubwa kuliko zingine zote. Na aliyetoa gari hakuwa mzungu, alikuwa ni Mtanzania mwingine tena ambaye ana watoto angeweza kuwapa urithi, lakini akasema nilimsikia Mungu ndani ya moyo wangu, hii gari ni kwa ajili ya kazi yake, lakini sikujua nimpe nani. Katika maombi, wakati tunawaombea kwa ajili ya kazi ya Mungu mlioenda kuifanya Dar es Salaam, ikathibitishwa moyoni mwangu. Nikarudi nyumbani nikamwambia Mungu ishara. Mke wangu basi alikubali hili jambo bila kuwa na nini na ugumu. Wakati wanaongea, mke wake akasema, yaani tena nilikuwa nashangaa kwa nini hatujafanya hivyo siku nyingi. Utii wako kwa Bwana kwa kulifanya lile analokuagiza, wakati mwingine hata hauhusiani navyo kabisa, Hujui, unaujenga ufalme wa Mungu, unaubariki moyo wa Mungu na unainua kazi ya Mungu, na thawabu yako itasimama tu. Mungu atusaidie, atubariki, ili mioyo yetu iwe moyo wa utoaji, ili sadaka na zaka na mengineyo yote yasiwe ni shida kwetu, bali yawe ni furaha, kwamba tunayatoa kwa furaha kubwa, maana tunamjua yeye tunayemtumikia. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Wow. Amen, amen, amen. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu Askofu Catherine Abihudi akizungumza kutoka pale Illinois. Sehemu ya tatu na ya mwisho hiyo ya kipindi chetu cha Moyo wa Utoaji. Hakika tumeweza kupata nondo nyingi kabisa za kutosha. Tulikuwa tuko very busy studio kujaribisha kunukuu mistari yote ile, na tuna imani basi kama alivyodokeza hapo awali, baada ya kipindi cha siku ya leo ni vizuri kabisa ukaanza kusikiliza ile recording upya, part 1, part 2 na part 3 ambayo imeisha hivi sasa. Na nafahamu Team 7 tutakuwa tunaangalia kwa jicho la husda, but nitajaribisha kuruhusu maswali mawili ya upendeleo kwa sababu ya muda. Tafadhali angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, utajitambulisha japo jina la kwanza and then swali lako ama changizo, na hii ni muhimu ndani ya dakika 2. Karibuni. Kwa sababu ya muda, naomba tusitegeane. Kama kuna mtu mwenye swali ama changizo, angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6. Ukifanya hivyo utakuwa hewani, tutakuona, tutakukaribisha. Natoa sekunde kama 30 za upendeleo, nione kama yupo mtu anajaribisha kuingia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Mama Priska.
Asante, ni Mama Mtashiba toka PA. Mimi sina swali labda au ningekuwa nalo lakini muda hautoshi, lakini nataka tu nimshukuru Bishop Catherine Abihudi kwa somo lake zuri zuri sana. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya utoaji tumeyazungumzia sana kwenye prayer line, tumefundisha na walimu wengi, tumeuliza maswali mara nyingi up and down, lakini ametufundisha vizuri na ametuondoa maswali mengi tuliyokuwa nayo. Nafikiri watu wote, sio mimi peke yangu, tumeelewa kwa nini tunatoa, tumtolee nani, tutoe lini na kwa nini tunatoa. Asante sana mchungaji, Bishop, mama, rafiki, Mungu akubariki na sote tumebarikiwa. Muda wa kuuliza maswali haupo, lakini tumebarikiwa sana. Tutarudia kurudia na kusikiliza na kusikiliza na kuelewa zaidi. Asante sana, Mungu akubariki na ongeza vipawa vyako. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Asante sana kwa changizo zuri hilo na baraka kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mama Mtashobia kutoka pale PA. Tukaribisha mtu wa mwisho. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6. Kama unazungumza sikusikii, na kama sikusikii husikiki, angalia tena simu yako. Nakumbuka basi utafanya hivyo mara moja tu, *6 one time, alama ya nyota nambari 6, utakuwa hewani. Basi niseme kwa ukimya huo, siamini kwamba tuna maswali, but naamini kabisa kwamba zile sala za wenzetu wa Team 70 zimeweza kufika sehemu yake, watu waweze kupata nafasi ya kutoka katika Bible Study kwa siku ya leo na kuingia katika ile line ya Team 70. Lakini kabla ya hapo basi naomba nichukue nafasi hii kukushukuru tena na tena mtumishi wa Mungu Bishop Catherine Abihudi kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika majuma matatu haya mfululizo katika somo hili muhimu kabisa la utoaji, na tunakushukuru sana sana katika hilo. Kabla tuiarishe kipindi kwa siku ya leo, kama uko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa nasaha zako pamoja na kutuarisha kipindi cha siku ya leo kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji.
Asante sana Brother Jerry, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa dawati zima la Bible Study, lakini pia nimshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya Bishop Catherine Abihudi kwa jinsi ambavyo ametufundisha katika awamu ya tatu somo moyo wa utoaji, somo ambalo kama alivyosema Mama Mtashobia, kwa kweli hata kama ulikuwa ni mzito wa kuelewa juu ya dhana nzima ya utoaji, hapo utakuwa umeelewa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu Awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Pastor Nasua kwa kuweza kuturisha kipindi kwa siku ya leo kwa sala ya jioni. Nichukue nafasi basi kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja katika Bible Study ya wiki hii. Kumbuka basi kuishi kwa Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Wenzetu Team 70 watakuwa hewani dakika 2 tu zijazo, dakika 2 zijazo. Kwa kutoka hapa, vuta pumzi, sema amen, ingia katika timu ile ya Team 70. Wengineo basi tukutane tena siku ya kesho katika kipindi cha Prayer Line, na usikose basi kutega sikio na kujumuika nasi wiki ijayo muda na wakati kama huu katika kipindi kingine cha Bible Study. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati la Umoja Bible Study, tunawatakia amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.